Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stefan Dujarric amesema ni hatua inayoungwa mkono ambayo wana matumaini itaanza kuleta kwa sehemu fulani faraja na utulivu kwa mamilioni ya Ethiopia ambao wametaabika sana mnamo miaka miwili iliyopita.
We obviously will be looking into the details, but this is very much a welcome first step, which we hope can start to bring some solace
Bila shaka tunatazama kwa makini makubaliano yaliyofikiwa, lakini hii ni hatua nzuri tunayokaribisha ambayo tuna matumaini italeta mabadiliko kwa maisha ya mamilioni ya wananchi waliotaabika sana kutokana na vita.
to the millions of Ethiopian civilians that have really suffered during this conflict.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa Marekani Ned Price akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wake wa kila wiki amesema wanapongeza pande zote mbili kwa dhamira zao za kutafuta amani na kufikia makubaliano. Alisema wanapongeza pia jopo la wapatanishi la Umoja wa Africa likiongozwa na marais wa zamani Olusegun Obasanjo wa Nigeria, Uhuru Kenyatta rais wa zamani wa Kenya na makamu rais wa zamani wa Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka.
We will have to see is follow through. And the United States will be there.
Kile ambacho tunabidi kuona ni utekelezaji kamili.
We will be there to continue working with the African Union.
Sisi wa Marekani tutakuwepo hapo kumaliza kazi pamoja na Umoja wa Africa.
They will continue to lead this process, but we will continue to engage directly with the African Union, to engage with those in the region who are facilitating this dialogue and to continue engaging with the parties themselves.
Wataendelea kuongoza utaratibu, lakini tutaendelea kujihusisha moja kwa moja na Africa, kuwasiliana na wahusika katika kanda wanaosaidia katika majadiliano haya.
Masuala mengi yanabaki kutanzuliwa, wanasema wachambuzi. Moja ni kwamba Eritrea iliyopigana pamoja na jirani yake Ethiopia haikushiriki kwenye mazungumzo ya amani, hivyo haijulikani kwa kiasi gani itaheshimu makubaliano. Hata hivyo, wajumbe waliotia saini makubaliano hayo kutoka pande mbili wamesisitiza dhamira yao ya kuheshimu makubaliano yatakayositisha mapigano. Redwan Hussein amewakilisha serikali ya Ethiopia kwenye mazungumzo hayo ya Pretoria.
It is now for all of us to honor this agreement.
Ni jukumu letu sote kuheshimu makubaliano haya. Ni lazima kutekeleza kwa dhati malengo ya makubaliano haya. Wananchi wa Ethiopia wanatarajia zaidi maandishi kwenye makubaliano haya. Wanataka amani na ustawi, wanataka maendeleo, wameimba wakitaka mustakabali bora wa nchi hii.
Getachew Reda aliyewakilisha wapiganaji wa kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF anasema wako tayari kutekeleza kila kitu kwenye mkataba.
We have always been ready to do everything
Kwa hivyo nina matumaini juhudi za kunyamazisha bunduki zitafuatiliwa kwa dhati, na wananchi wetu wanastahiki amani yote itakayoweza kupatikana, na tunahitaji kukarabati miji yetu ambayo imeharibiwa kutokana na vita vya umwagikaji damu vilivyodumu kwa miaka miwili na vingali vinaendelea.
Mjumbe huyo akigusia mashambulio makali yaliyokuwa yakiendelea wiki hii wakati wa mazungumzo yalipokuwa yanafanyika na wanajeshi wa Ethiopia wakisaidiwa na Eritrea. Wapatanishi wa mazungumzo wanasema hivi sasa ni juu ya pande hizo mbili zilizofikia makubaliano kuhakikisha wanatekeleza ahadi zao za kurudisha amani nchini mwao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na ili kuangazia hali ya Ethiopia kwa maelezo zaidi, naungana na Nixon Katembo ambaye ni msomi na mchambuzi wa masuala ya Ethiopia kwenye Skype akiwa Johannesburg, Afrika Kusini, ambako makubaliano hayo yamepatikana. Nick, hii ni hatua ya mwanzo katika safari ndefu ya kupata utulivu wa kudumu Ethiopia, ama ndio mwisho wa mchakato mrefu wa kutafuta utulivu huo?
Bila shaka Kenneth, nikumbushe kwamba yaliposainiwa makubaliano haya nilikuwa ndani ya chumba hicho cha kusaini makubaliano na niliwashuhudia wajumbe wakiwa na tabasamu. Lakini ukiniuliza kwamba je, ni mwanzo au mwisho wa safari ndefu, naweza kusema ni kwamba hii ni mwanzo tu ya safari ndefu ambayo Ethiopia inajipata ndani yake katika kuhakikisha kwamba masuala ya amani yanatekelezwa. Jambo muhimu hapa ni kwamba ni usitishwaji wa vita. Pili, ukiangalia changamoto iliyopo kwa sasa ni kuweza kuhakikisha ni kwamba kuna ufuatiliaji wa utekelezwaji wa makubaliano hayo yaliyoafikiwa kati ya pande husika. Na jambo la tatu ni swala la mtazamo wa kikanda. Katika ripoti yenu pale mumeitaja Eritrea kuhusika moja kwa moja, kitu kilichowashangaza wengi na pengine kuleta maswali mengi ni kwamba Eritrea haijahusishwa katika mazungumzo haya Yakiwemo makundi mengine ndani ya Ethiopia kwenyewe, kwa mfano kundi la Oromo Liberation Front OLF ambalo pia limekuwa likipigana na serikali ya Ethiopia na makundi mengine madogo madogo ambayo yanapatikana katika majimbo ya Afar na majimbo ya Somalia huko nchini Ethiopia. Sasa kuendelea mbele ni haya masuala ambayo yatafuatiliwa kwa makini zaidi.
Sasa hao uliowataja kama watu wa Oromo, Eritrea, kutokuwepo wakati wa makubaliano hayo kusainiwa, kutokuwepo kwao kunaweza kuzua sintofahamu ya utekelezaji wa makubaliano haya, ikiwemo kuondoa wanajeshi wake Ethiopia, ama inaweza kuwa mwanzo wa mchakato mwingine wa kuvurugana.
Bila shaka hii inaweza ikawa mwanzo wa mchakato mwingine wa kuvuruga hali ya amani iliyoafikiwa na kundi la TPLF, kwa maana kuwa tunaweza kusema kwamba hawakushiriki katika mazungumzo haya wala mazungumzo haya hayawahusu wao wenyewe, ila wana madai dhidi ya serikali ya Ethiopia. Hilo ni moja. Jambo la pili ni swala la kikanda. Tunajua kwamba Ethiopia na Misri pamoja na Sudani zimekuwa zikizozana kuhusu mchakato mzima wa swala la bwawa la uzalishaji wa umeme la Grand Renaissance Dam kama wanavyolitaja huko. Na pia kuna swala la eneo la mpakani kati ya Sudani na Ethiopia. Sasa haya ni masuala ambayo hayakuzungumziwa katika mchakato mzima wa mazungumzo ya amani katika kusaini makubaliano haya kati ya TPLF na serikali ya Ethiopia. Je, hii italeta doa katika mchakato mzima wa kusimamisha vita huko Tigray? Hicho ndicho kizungumkuti ambacho kitaendelea kusalia ni kama fumbo kwa masuala ya amani huko Tigray.
Nixon, niseme asante sana kwa muda wako. Mwelekezi wangu ananiambia muda wangu unanipeleka mbio. Nashukuru.
Asante kunishirikisha.
Ni Nixon Katembo, msomi na mchambuzi wa masuala ya Ethiopia, akizungumza nasi kwa njia ya Skype kutoka Johannesburg, Afrika Kusini. Bila shaka ni swala ambalo tutaendelea kufuatilia, ikiwemo migogoro midogo midogo kati ya Tigray na Amhara ambayo huenda yakavuruga labda mchakato mzima wa amani. Hii ni Sauti ya Amerika.